Ongoza ni Agnes Mathew Marwa mwenye kura 970, akafuata Gati Zefania Chomete mwenye kura 889, aliyefuata ni Joyce Rioba Mango mwenye kura 528. Kwa hiyo ndugu zangu wana CCM, wajumbe wa mkutano mkuu wa UWT mkoa wa Mara, sisi hatutangazi mshindi, tunatangaza wingi wa kura zilizopatikana. Nyinyi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mnajua vikao bado vinaendelea, bado hatujawapata wabunge wetu wa UWT. Vikao vikubwa vya chama taifa vyenyewe bado vinaendelea na mchujo, vitaona itakavyokuwa imefaa, basi watakuja kutangaza huko baadaye. Lakini kwa sasa, kwa kura ambazo leo zimepigwa kwa mkutano huu wa UWT mkoa wa Mara, matokeo ni kama nilivyoyasoma. Asanteni kwa kunisikiliza. CCM oye!
Oye!
Mimi niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu, lakini pia kurudia nafasi yangu tena ya kuwa wa kwanza katika nafasi hii ya ubunge wa viti maalum mkoa wa Mara. Haikuwa kazi rahisi. Kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza imenikuta katika wakati mgumu, imenikuta kwa kipindi ambacho ndiyo nimetoka kwenye ajali, kitu ambacho nisingeweza kutembea mwendo mrefu kwenda maeneo mengi kuomba kura. Lakini kitu kilichonishangaza, hawa wakina mama bila kujali kwamba ni wakina nani walikuwa wanawaomba kura, bila kujali tulikuwa wangapi, wakaona mimi nafaa kupewa nafasi hii. Na kama mnavyoniona bado niko na gongo langu, lakini wao wameniona mimi naweza kuwaongoza. Lakini niseme tu hii yote ni kwa sababu ya mapenzi mema ya wakina mama wa mkoa wa Mara na kuona kwamba ni jinsi gani nilivyofanya nao kazi vizuri kwa kipindi cha miaka 5. Ahadi yangu kwa wakina mama wa mkoa wa Mara ni kufanya kazi kwa kadri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu ili niweze kuwatumikia, waone matokeo wanayoyatarajia, kwamba pamoja na kuwa nilifanya vitu vingi kipindi cha nyuma, lakini sasa napaswa kuwa mbunifu zaidi, napaswa kuwa kiongozi bora zaidi, lakini pia napaswa kufanya vitu vikubwa na vizuri zaidi, kwa sababu wakina mama wameniamini sana. Asante.